I've seen some Kenyans, especially on X or is it Twitter, saying that I'm dead. I'm shocked by that. I'm just here in Karen with Mama Ida, enjoying ourselves. I still wonder where someone gets that courage. I'm very alive and kicking. In fact, I'm very young. I'm just 85, for your information. So those bloggers like Maverick Aoko should hold your horse.
Media inaandika vitu ora ni mgonjwa. Hapana. Raila sio mgonjwa.
Wanatafuta contact
Raila ako mami dui. Raila ako. Raila sio mgonjwa. Baba ako. So anaandika wote Raila ni mgonjwa, hapana.
Ako wapi?
Raila ako kwa nyumba yake.
na yuko
Oh, sawa.
Ako anafanya biashara yake. Raila sio mgonjwa, baba yetu ako. Nyinyi muandike tu. Lakini ako. Wacha niingie kwa mada. Mr. Speaker, kabla niingie kwa mada, nilikuwa kazi na bado niko kazi, na Ruto alipeana kazi kwa kila mtu. Ukipata mnyaliwa mtu kware 1 million na unasema ati Kenya kuna kazi. Mimi natafuta huo jamaa usiku na mchana nipate 1 million.
makao manane.
Hadi goi.
Baba
Ukauta ngoi mara Bengena ngonga bwana nyasachi hadi goya.
akiki goya baba
Go.
Umejua tunataka Musa atumie dakika 5.
Dongo sa wuoyo ga dongo
Go. Go.
Simu nilikupea nafasi.
Go. Go.
wanorumo
So William Ruto alipeana ofa. Ukipata mnyaliwa, hata ukipata mwenye anafanana na yeye, niletee. Nijaribu bahati. Hata inafaa nilipe deposit.
Ya kutafuta.
Bwana huyu jamaa yuko Nairobi, Nairobi hayuko.
Chuko siku.
Ati ukipata huyo jamaa ni 1 million. Nimetafuta.
Jackpot.
Yoda.
Sijampata bado. Nimetafuta. So mimi kama moja kama 1 hour niko two term bado.
Ali promise kitu yenye haiwezekani. Unafikiria.
Niko two term. Na sisi hapo ni utuku na tutoki.
Lakini Hawa.
kuna mpaka bonus
Ana adigoi. Anafanya afanyi ako. William Samoei Ruto. Oh, wengine wanaungana.
Wengine wanaunga.
Atawatia William Samoei Ruto ndugu yangu. William Samoei alikuwa tu mtu wa mkono tu. Ejidongo.
akiuza mayai
Akatoka from nowhere. Akakuwa deputy. Akakuwa president ya Kenya. Ati wewe sasa unatumia unasema one term. Ati one term. Ndugu yangu Ruto si mtu wa kwenda one term. Hiyo ni ndoto haiwezekani. Na hakuna akili bwana, hii akili yote chukua akili ya Gachagua, weka akili ya Matiang'i, weka akili ya Kalonzo.
ya Uhuru Kenyatta ya Musyoka
Bwana, hao watu wote hawezi toa William Samoei Ruto bwana.
Usika dhiko ikicha kilungo Uhuru.
Na watu wa Kenya bwana, nyinyi ni wajanja. Ati sasa hii pastor mwingine amesema ati hii kanisa yake ati ni ya Gen Z.
Yes.
Wa Kenya na ukitaka kujua Wakenya ni wajinga, hata watu wote wanaambiwa ati hii kanisa yangu ati ni kanisa ya Gen Z. Gen Z yana akili ndogo. Kwa hiyo kana dulu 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 inaitwa
JSM.
JCM.
JCM.
JSM. JC.
Mtu wa JCM. Ndugu yangu kuna akili. Lakini majenzi, akinyinyi mnasema ati mko na akili.
Banana, wewe ni mtu uko na media, ujue ile kitu imefanyika leo.
Ati akili hii akili.
ni watoto wa mama
Ndio kutoa William Samoei Ruto ndugu yangu.
Sasa utajua ukiwa online.
Ati mtu anasema tu ati kanisa yangu,
Kama uko online utaijua.
Bwana, ujue kitu imefanyika JSM venye
ati ni kanisa yangu ni kanisa ya Gen Z. Ati hao watu wote ameweka baby.
watu wametoka hadi Mombasa.
Bwana pesa, yani akapeana pikipiki.
Bwana, watu wamejaa huko.
Lakini pesa yenye ametengeneza leo ni
Kama
JSM iko around Thika, Ruiru.
mingi kuliko yenye alipeana.
Watu hata mimi nilikuwa karibu niende lakini sijaenda.
Hawa. Na sasa ukitaka biashara mzuri Kenya, usifungue bar,
Watu wengi walikuwa wamejenga tent kushana hii kiwanja.
Jasuba.
usifungue hoteli, funga nini? Oh, fungua kanisa. Kanisa inarudisha haraka, ni biashara mzuri sahihi.
sadaka
Kwa Mngodhe, huko hadi nani huyu MCA na Mbithe.
Mapasta, mnafanya kazi mzuri. Biashara ya kanisa. Ndugu yangu, sasa kanisa iko kila mahali.
Hiyo ndio kitu na trend saa hii. Hata hiyo ndio watu wangeongelelea.
Na pasta naomba Monday ako, Tuesday ako,
Yule pasa anajifanya, huyu pasa ni kama anataka kusimama.
ako ako ako
Wednesday ako, Friday ako, Saturday anapumzika, anaingia Sunday. Biashara inaingiza ingizi.
alifanya nini ukaenda huko?
inaingiza
So mnajika JSKM, sijui DS,
Huyo pasa amechora bwana.
JC.
JCM
JCM, Mudhengei, ndugu yangu
Mudhengei.
Wakorino pia wako
amechora.
umechora majenzi ndugu yangu, lakini majenzi ati hii akili nataka kutoa William Samoei Ruto nyinyi, hii akili nyinyi
Nimeingiana. Hawa.
Na mdomo.
Bado mtoe William Samoei Ruto.
Na mdomo.
Mwezi ya Ruto.
Kumeiva.
Uwe.
Mwezi ta Williams, mwezi.
Hapo umeiva.
Hadi goi. Mwezi ta Ruto. At one time. Ya mtama nitasema one time ya mama yako kuja nishike.
Kwanza wamekula 10, watataka
Eh hawa.
Hadi tumeteseka, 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 tumeteseka.
kumharamia. Na matiagas.
Miaka yetu yote.
Na matiagas.
Raila akatuambia, mimi nawaza siasa.
Chien.
Na njia mzuri nafaa upite ni atuwe na akili ndogo tena. Raila amekuwa kwa serikali, wewe unatoka. Unaona kwa mama yako. Aya, huyo Ruto ameenda nyumbani. Na kuambia kwa bahati mbaya Ruto aende tu nyumbani.
Eh hawa.
Sisi wote sisi tunatoka Lake Victoria.
Lakini tutakuja.
Tutachukuliwa. Tuweke kwa gunia. Tuangushwe Sudan. I say before God.
Na tukuje.
Na Museveni.
Bwana jamaa hatutaki. 2022 wakachukua Raila Amolo Odinga, wakapea Martha Karua. Wakachukua huyu mwenye mameno Gachagua, sura mbaya, wakapea Ruto.
Eh hawa.
Wewe tarehe ni simu nani huyu sasa naambia ni simu.
Ndio
Tusie kabisa.
Kaya usiku.
Hata Gachagua anatuambia saa hii ati mtu mzuri kwa president ya Kenya ni yeye. Gachagua, ukisimama president 2027 ndio utajua hujui. Hata watu wengi wana support William, wenye wanasema Ruto tawe watarudi kwa William Samoei Ruto.
Eh hawa.
Amesaidia mpaka baba.
Nakwambia free.
Gachagua amesaidia baba.
Nimekuambia free.
Gachagua hapana, huyo hapana, ule ni mwezi wa kijiji.
So watu wa Luo Nyanza, sisi tuko kwa serikali na hiyo ndio hapo ndio tuko. Na tutoki hapo.
32 years.
Hatukutengeneza position sisi.
32 years.
Songa.
Kwani sisi ndio tuliua Yesu?
Zagombo tirinini baba.
Eh hawa.
Sibuor manganga.
Bwana tuko kwa serikali.
Ndio waliotoyo.
Tuko.
Kidi kiburi.
Na tutoki hapo adhigoi. Na tutoki hapo bwana. Bwana kwa uo na nini wewe uo.
Au baba.
Na katia kati.
Sawa. Huo baba.
So Wakenya wenzangu. Wakenya wenzangu, Wakenya wenzangu. Angalia vitu mbili. Angalia ukelele mingi.
Eh hawa.
Ukelele mingi na hakuna kazi.
Kabisa.
Ukelele mingi na hakuna kazi.
Na kuna faida. 2027 kila mtu asimama kwa mahali pake.
Wanangeke ngeke.
Luo Nyanza.
Inunyaza.
Kila mtu atasimama kwa keyo.
Mnasema kuna dume, hakuna shida.
Yes.
Madume wako. Lakini ikifika kwa kona tunasema wewe ni Jaluo.
Utasimama kwa mahali pako. Simama.
Tuambie kila kitu umefanya.
Kabisa. 2027.
Sasa fanyeni tu kazi. Na mimi naomba Ruto arudie. Kwa maoni nataka Ruto arudie.
Achombe watu na welding.
Kila mtu arudie.
Eh hawa.
Ikifika 2032 Ruto akienda nyumbani. Tunataka kumuuliza viongozi wetu wa Luo Nyanza. Wewe ni nani? Ulikuwa PSS Bagaria.
Finance Minister.
Wewe uliandika wangapi?
Leo ulikuwa governor.
Oparanya.
Saa bado. Lakini wacha Ruto arudie.
Pana si Mjaluo.
Oparanya.
Si Mjaluo wewe.
Ndio malize kazi yao. Ndio ikifika mbele tuseme tuliwapea kazi na umeshindwa, lakini logo ni moja, ni two term. Hapo ndio tu.
Sawa.
On sawa wewe. Tangaza na
Bwana anaenda na.
Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na mimi nataka niwatangazie wanabunge ya kwamba Friday this week, oh, niko nyumbani. Watu wa Orera Ward wameniita. Watu wa Orera Ward wameniita. Watu wa Orera Ward wameniita.
Wewe.
Wanataka manifesto yangu. Kwa hivyo mimi naenda pale on Friday. Mtu yoyote mwenye ako na support anaweza support, kwa sababu finance ndio sina. Niende niwatangazie sera zangu. Mimi niliambia watu wa Orera Ward, ya kwamba sera zangu ni tatu. Ya kwanza, nikipata MC Orera Ward, kila boma itakuwa na tingatinga kisiagi yake kwa boma. Na mimi nikikuwa MC Orera Ward, nita make sure, oya, wacha kunidemand.
Wacha Kenya apige TikTok wa mpost, asipoongea hivyo hatapostiwa.
Mimi Nikikuwa MC Orera Ward, nita make sure kila mtu Orera Ward amenyoa ndevu. Kwa hivyo mimi naenda Orera Ward Friday. Point number one, Mr. Speaker.
Wewe, simama hapo, simama.
Point number one, Mbeumo lazima nyoe. Point number one.
Mtu hata hajui kwao, haendangi.
Point number one, nataka kuongelea hii mambo ya Raila Amolo Odinga kwa sababu nimesikia mtu ameuliza hapa ati hizi ma nini, hizi ma social media sijui nini zina defend opposition.
Hana nyumba.
Hiyo ndio nataka kuongelea. My friend, mimi nataka niwaambie ukweli, hakuna siku hizo ma social media zitasupport serikali ya Ruto. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua hizo ma role media zote ni role media kutoka hapa juu kwa maadui zetu. Hata yetu hii yenye inafaa kututangazia na Kijaluo, hii yenye wametupea ya Ramogi, wametuletea Wahindi wenye wanaongea Kijaluo, inaitwa Thapki. Mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna venye role media inaweza support uongozi wa William Samoei Ruto, kwa sababu kabila yao iko nje. Kabila yao sahii anafanya kazi ya gari, na ndio kwa maana hata TV yetu ya Ramogi sahii wametuletea Thapki, wametuletea vipindi za Wahindi badala waje Wajaluo. Sisi kama sisi tupeleke kipindi huko, wametuletea Wahindi. Hao watu hawatutaki. Kwa hivyo hii mambo ya Raila wamekuwa wakitembea nao hapa nje, Raila ni mgonjwa. My friend, nataka niwaambie, mimi leo nimeota na nimeona Raila kwa ndoto. Raila alienda gym Israel na mzee sahii ametoa six pack. Mzee ako fine kabisa. Kwa hivyo hii mambo ya watu wa koti kubwa kuwadanganya Raila ni mgonjwa, my friend, hakuna Raila mgonjwa. Na hii Kenya tunajua mapresident wote wenye wamefanya kazi mbele ya Raila wanatangulianga Raila kufa, si mnajua? Si mnajua? Kwa hivyo tunajua ni nani next, tunajua. Sisi tunaongoja tu. Hii mambo ya Raila ni mgonjwa, hii mtasema sana, lakini Raila sasa yako Israel anapiga gym yake, mzee ametoa six pack. Tunajua matanga ya tatu ni gani, tunajua hata ya nne tunajua. Sisi tunaongoja tu, ndio kwa maana Raila atakangi president. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hii mambo ya maandamano Kenya, after election, after election, after 5 years tunaenda maandamano. Nataka hii deal umalizane nayo once and for all. Nataka uongee na wabunge wetu wapitishe jambo moja kwa bunge ya kwamba hii presidency ikuwe rotational ya regional. Kama kabila yako alishakuwa, angoje kabila zingine zote zikuwe president. Sasa tunajua Wakikuyu, watu wa koti kubwa walishakuwa president, waongoje kabila. Tuko kabila ngapi Kenya? 52. Waongoje hiyo miaka yote, 52 times 5 years, hiyo ni miaka ngapi? 250 years. Wangoje hiyo. Kalenjins ndio hii wanamaliza yao. Hii yao tutalinda na mawe ili wamalize, na wakimaliza wangoje 255 years ndio tena warudie president. Lazima wakitoka hapo Wajaluo kuwa president miaka 5, President Jaluo, deputy president Jaluo. Uizi ya kura itaisha, na pia hii mambo ya maandamano itaisha, kwa sababu Wajaluo wakipenda waibane kura, waibie Wajaluo wenzao huko. Tena Wajaluo wakichoka tupewe Waluhya, mandugu zetu. Wakitaka kupea Mudavadi, wakitaka kupea Oparanya, waibane kivyao. Hiyo kitu namaliza hii mambo ya mbio mbio kila time, kwa sababu ikienda hivi venye naenda, mimi naona 2027 kuna mbio itaanzia hapa Githurai 45 kuenda hivi, yenye tu hiyo mbio itaishia wapi? That's why mimi naomba Ruto uweke hiyo kitu kwa katiba, ndio hao watu wa Githurai 20, Githurai 45 wasikimbie sana. Nyeri kusikuwe na vita, vita isikuwe Kenya, vita kama ni Nyanza, vita kwetu Nyanza peke yake. Kwa hivyo na sema nisikuwe speaker. Mimi nataka kusema hivi, huyu mama mwenye aliresign, mahali Ruto alikuwa amemweka, alikuwa anataka kulipa watu wenye Kibaki aliua, Uhuru Kenyatta aliua, na watu wenye Rigathi Gachagua pia waliua kwa serikali ya Ruto. Ruto alishakubali kulipa, na huyo Mjaluo ana resign, ana resign, na watu wenye walikufa wengi ni Wajaluo na Waluhya. Ukitaka kujua Wajaluo ni wajinga. Mimi nataka kusema hivi, mwenye amebaki kwa hiyo kiti sahii ni Mkamba, na Mkamba ni mtu muoga, aendangi maandamano.
Mkamba ni mtu mwoga, aendagi maandamano. 2022 hapa juzi wamedanganya twende maandamano. Si tumeenda town tunapigwa risasi au wanabomoa expressway Mlolongo. Mahali wakisikia tu risasi hivi wote kwa nyumba. Kila mtu arudi kwao. Huyo ndio sasa amebaki kwa hiyo kitu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia huyo mama Mjaluo mwenye ameresign, shame on you.
Shame on you.
Shame on you.
Shame on you.
Hiyo ni kitu kubwa. Mimi naomba William Samoei Ruto, chukua Oscar Sudi weke hapo, ama Calvin Okoth Gaucho, ama unichukue niweke hapo, ama Mosi wanao. Hii kitu ama usiku wa manane. Hii kitu tu ya kupoint ya kwamba huyu aliolewa mtu wao, huyu aliolewa mtu wao alipo.
Point of information.
Hiyo si kitu.
Kwa huyu hapa nataka kupatia point of. Kwa nini mnakataza bunge? Hii ni bunge, hii ni process ya bunge.
Oya boda.
Point of information. Lawyer ambaye anaitwa Faith Odhiambo hajaresign kama wakili. Ameresign kwa ile panel ilichaguliwa ya kupatia watu pesa, ya kufidia watu. Kwa hivyo point of information,
Hiyo ndio anasema.
Hiyo ndio naongelea.
Hiyo ndio amesema.
Ana resign kwa nini na Wajaluo ndo alikufa wengi?
wacha nikwambie, kila mtu mwenye amechaguliwa hapa Kenya ako na right. Hata mimi next week na resign Furniture Palace.
Hiyo ndio makosa amefanya. Hiyo kuresign ndio makosa. Hiyo kuresign ndio makosa.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, huyo mama mwenye ameresign,
Unaweza pewa president hapo ukuwe president ya
oya engineer, in bank kidogo ang ni sana link. Arabika iwa.
Engineer wewe wenyewe soso uotie ki. Pokotieko.
Nimemaliza.
Na Kamau.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Raila wako.
Haitaki kusikia bloggers. Mara ako hospitali, mara ako Karen, mara ako Dubai. Raila mtu mmoja anaweza tembea hizo places zote. Leo hii nataka kujua Raila ako wapi.
Jo Kisumo.
Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto atuambie Raila ako wapi.
Chamo ng'ang'a.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Na kama Raila ni mgonjwa ukweli, kama Raila ni mgonjwa, atuambie, tuambie baba yetu Rigathi Gachagua akimbize William Samoei Ruto kama gari ya miraa.
Mago to baba makanye, baba makure.
Kama ni ukweli Raila ni mgonjwa, sasa hivi tunataka confirm.
Kwande wigi.
Kama ni ukweli Raila ni mgonjwa na Gachagua juu ukweli Raila ni mgonjwa, mtaona venye Ruto anakimbizwa kama gari ya miraa.
Yes. Haya. Maliza niongee.
Mtaona kenye Gachagua atafanyia William Samoei Ruto.
Maliza nimalize.
Juu hii serikali yenye tuko, kama si huyo Raila, sasa hivi tungekuwa nasikia hii kitu. But akiwa mgonjwa tunamuombea, akiwa mgonjwa tunaombea Raila pone, apone tu. Akishapona Gachagua si bana ananipigia kelele.
Na uchamo ng'ang'a bwana.
Akishapona tubaki na hii serikali, tuambie venye iko.
Ng'ang'a kuon 200.
Na kitu ya pili, naambia wana media wa Jacaranda, nyinyi ni mainstream. Juu hizi vitu zenye zinapostiwa, hizi vitu zenye ni fake fake, media ya Jacaranda haijaleta kitu kama hiyo. Sasa hii mainstream ni hii. Zile media zingine William Samoei Ruto amenunua bloggers. Hizo media unaona hapo juu, zile sasa ni media za bloggers.
Ni Gachagua si Ruto.
Gachagua ngwe wewe usiongelee Gachagua.
Wewe.
Usitaje Gachagua. Sikugonga. Wewe. Gachagua usitaje hapa, huyu ni kiongozi.
Kamau yawa. Ya hilo mawe.
Bana bana we baro ywagi gik manono go bana.
Taja Ruto. So kitu ona, nikiongelea kitu important.
Dongo machiek. Ai dhina kucho.
Wewe usitaje Gachagua hapa bwana. Wewe ongelea Ruto.
Kendo chal kode ndi.
So, wana media Jacaranda, almost kama ulileta unisumbue, niambie
Nyaka irwak
Enye tiatira.
bana. Nikisema wana media ya Jacaranda wako sawa. Hatujaiona kama media ya Jacaranda imepost kitu fake. Ukicompare zile media zingine na media ya Jacaranda, sasa hii ndio mainstream. Unaona kama zile zingine wanasema Gachagua, Sakaja ako mbele, hizo zile media zingine Sakaja ako mbele, lakini hii ya Jacaranda inatoa venye iko, James Gakuya ako mbele. Unasikia? So sasa hii tuambia wenye wako hii Nairobi, wenye wako Kenya mzima, mtumie media ya Jacaranda, mwachane na zile media zingine, mara Sakaja gavana Nairobi nini nini, wale ni bloggers.
Kamau Kisumo. Nani ako mbele? Nani ako mbele?
Media yenye inatoa hii kitu real, gavana Nairobi ni James Gakuya.
Na sasa wewe ni blogger.
Unasikia?
Sasa ni media.
Ah, mimi sikiongea na wale.
So venye James Gakuya anatoa hii
Si bibi. Ya, hao si bibi. Wewe upo. Wewe si bibi. Wewe upo si bibi.
bibi ya nani tena?
Usiku mwache tu aongee.
Uchape hiyo kipara.
Omadho chieth ya.
Wewe umekuja gani? Mimi naongelea bibi mgani? James Gakuya ni mwanaume anasema gavana Nairobi.
Bwana wach ng'ang'a cha emoketho wach jo Kisumo.
So, Umosi, mimi namaliza nikisema hivi. Kenya inaleta shida nimegundua.
Uwe wach ng'ang'a ni.
Kenya inaleta shida namaliza nikisema hivi Mr. Speaker.
Najua kata kama ni ng'ang'a, ng'ang'a inaitwaje? Hiyo kitu ilifanyika Kisumu. Naambia watu wetu wa Kisumu tafadhali, kitu ilifanyika Kisumu tuligundua iko sawa, si mbaya. Lakini huyo bibi mwenye anapiga ng'ang'a Kisumu ni bibi wa Homa Bay, Kidu Bay. Ameolewa Kisumu.
Kwa ng'ang'a na ugali ni 200. Hey.
Ng'ang'a wadai.
Bana ng'ang'a.